Naitwa Dunstan Dominic KYOBYA, ni mkuu wa wilaya ya Mtwara na kisimamia halmashauri tatu: manispaa ya Mtwara Mikindani, halmashauri ya Mtwara pamoja na halmashauri ya mji wa Nanyamba. Ni leo kwa ujumla wake nataka nizungumzie kuhusu mamlaka ya maji Mtwara ambayo inaitwa MTUWASA. Ni taasisi kubwa ambayo ina historia ndefu toka imeanzishwa. Pekee kabisa nataka kuangalia namna ambavyo Mheshimiwa Rais ndani ya mwaka mmoja amewezesha mamlaka hii na jinsi ambavyo sisi watu wa Mtwara tunaweza kupata maji katika maeneo yetu. Kwa ujumla, upatikanaji wa maji uko kati ya asilimia 80 mpaka 90 tegemea na eneo ambalo nalizungumzia. Na upatikanaji huo unategemea na unaangalia jinsi ambavyo mamlaka ya maji imejipanga kupitia Wizara ya Maji na wao wenyewe kwa ujumla wake kuhakikisha kwamba sisi watu wa Mtwara tunapata maji. Kwa maeneo mengi na kwa ujumla wake tulikuwa hatuna maji ya kutosha. Lakini uwepo wa MTUWASA ndani ya wilaya ya Mtwara na maeneo mengine, uwepo wa RUWASA unasaidia kupunguza ile changamoto ya upatikanaji wa maji. Kwa wastani, upatikanaji wa maji katika manispaa ya Mtwara Mikindani uko vizuri. Asilimia zaidi ya 80 maji yanapatikana. Kuna changamoto mbalimbali hapa na pale ambao tunaifahamu kwamba uwepo wa madini chuma kusababisha maji kuwa na rangi ya nyekundu, lakini maji yanapatikana. Na halmashauri ya mji wa Nanyamba maji yanapatikana kwa kiasi kikubwa kwa sababu bado inasimamiwa na MTUWASA, ila RUWASA inasimamia maeneo makubwa ya Mtwara DC pamoja na baadhi ya maeneo ya vijiji vya halmashauri ya Mtwara na Nanyamba. Na tuna vyanzo vingi vya maji. Nikianza na chanzo cha kwanza, chanzo kikubwa cha maji ni cha Mchuchu, Rweru na Mtawanya. Hivi viko ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Na hivi inasambaza sehemu kubwa ya kata 18 za manispaa ya Mtwara Mikindani pamoja na mitaa yake 111. Zaidi ya asilimia 80 ya maji yote ndani ya manispaa yanatoka kwenye vyanzo hivi: chanzo cha Mchuchu, chanzo cha Rweru na chanzo cha Mtawanya, ambavyo vyote kwa pamoja vinasaidia upatikanaji wa maji katika manispaa hii. Na maji kwa siku, kwa taarifa nilizonazo, tunapata zaidi ya lita 13,000, zaidi ya milioni 13 kwa siku kwa sasa zinapatikana, ingawa mahitaji ni milioni 15 kwa siku. Kwa hiyo utaona tuna pungufu kama milioni 2 hivi za upatikanaji wa maji kwenye hivi vyanzo viwili, ndio maana nikasema tuko zaidi ya asilimia 80 ya upatikanaji wa maji. Lakini pia tuna chanzo cha maji cha Mbuo na chanzo cha maji cha Naumbu ambao vinapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Vinalisha baadhi ya maeneo ya Mtwara DC pale Mayanga, Mkunwa, Naumbu, kiwanda cha Dangote. Kwa hiyo chanzo hiki ni kikubwa na muhimu na kina uwezo mkubwa wa kutoa zaidi ya lita 950,000, lakini vile vile zaidi ya asilimia 35 inachangia upatikanaji wa maji katika maeneo hayo. Kwa hiyo utakuta kwamba katika halmashauri mbili, manispaa ya Mtwara Mikindani na halmashauri ya wilaya ya Mtwara, maeneo ambayo yanasimamiwa na MTUWASA, maji yanapatikana kwa asilimia kama ambazo nimezitaja, lakini kwa ufanisi mzuri. Lakini ukienda halmashauri ya mji wa Nanyamba ambao ni kilomita 70 kutoka hapa, tuna chanzo cha maji cha Mbawara, lakini tuna chanzo cha maji cha Mnyawi, ambao vyanzo viwili vya maji hivi vinalisha ndani ya Nanyamba. Lakini pia na hivi karibuni pamekuwa na chanzo cha maji ndani ya pale Nanyamba mji ambacho sasa maji yanapatikana ndani ya mji wa Nanyamba na zile kata za pale Nanyamba, Nanyamba, Dinyecha na mitaa yake 9 ndani ya mji wa Nanyamba. Kwa hiyo chanzo cha Mnyawi kinaanzia milango minne, kinakuja Nanyamba, kinakuja na Mtimbulimbwi, kinakuja mpaka Mtiniko, lakini pale Mtimbulimbwi kuna hospitali ya wilaya ambayo maji yale yanalishwa na chanzo hiki cha maji. Kwa hiyo ndani ya halmashauri ya mji wa Nanyamba maji pia yanapatikana na yako chini ya MTUWASA. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana MTUWASA kwa kazi kubwa. Tuna miradi mikubwa ambayo imeletwa na Mheshimiwa Rais katika ndani ya mwaka mmoja. Imetoa zaidi ya bilioni 1.5 kwa ajili ya kuongeza usambazaji wa maji katika vyanzo hivi, lakini kuwafikia wananchi, na kazi iko inaendelea mpaka sasa. Tumepata zaidi ya milioni 700 ya mradi wa Nanyamba ambao unategemea kufungua wakati wa Mwenge. Tumepata zaidi ya bilioni 2 ujenzi wa chujio ili kupunguza hizi madini chuma ambayo yanasababisha maji ya manispaa ya Mtwara Mikindani kuwa na kutokuwa na uangavu. Kwa ni kazi kubwa kweli wanaifanya MTUWASA. Nitoe wito kwa yafuatayo. Kwanza, vyanzo vya maji lazima vitunzwe. Kuna watu wanalima na kupanda mazao yao katika chanzo cha maji cha Mtawanya. Nimetoa maelekezo na naendelea kusisitiza wasaidizi wetu katika maeneo husika, na tumefanya mikutano ya kutosha kuhamasisha wananchi wasilime katika vyanzo vya maji. Tuna mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba tunapanda Miti katika maeneo husika na kuzuia wananchi kwenda kulima karibu na vyanzo vya maji ili tuweze kupata maji ndani ya muda mrefu. Tukiharibu vyanzo vya maji, basi itakuwa ni changamoto ndani maeneo yote ya vyanzo vya maji, Mnyawi, milango minne ambayo iko Mnyawi, maeneo ya Mbuo kule Mayanga na Ndumbwe, lakini vile vile maeneo ya Mchuchu na Rweru pamoja na maeneo mengine ya Nanyamba, kuhakikisha kwamba vyanzo vile tunavitunza ili kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Lakini cha pili na cha muhimu ni pale ambapo kuna changamoto, watu wasisite kutoa taarifa MTUWASA. Wana huduma ya huduma kwa wateja, ili kwa pamoja tusaidie kuiboresha MTUWASA. Nichukue fursa hii pia kipekee kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ametuletea miradi hii ya maji, lakini napongeze MTUWASA kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Niombe na nitoe wito kwamba kila mwananchi aombe maji, aunganishiwe maji katika maeneo husika, ili mwisho wa siku haya maji sasa yaweze kuwafikia kwa kila hatua. Na nitoe wito pia kwa MTUWASA kuhakikisha kwamba taasisi zile ambazo zinafunguliwa ndani ya manispaa yetu, hospitali ya kanda ya kusini, vituo vya afya, waunganishe, wafuate wa zile taasisi kuunganisha maji, kwa sababu ndio wateja wao katika kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana. Baada ya machache, nashukuru sana, nawatakia Waislamu wote mwezi mtukufu wa Ramadhani, nawatakia Ramadhani karimu. Assalamu alaikum.